Lile jiwe pale, wakati wanafanya vurugu zote, walijua hapa tumemaliza. Walikuwa wanafikiri wanapambana na nguvu za Yesu, kumbe asili ya nguvu za Yesu ni nguvu ya Roho Mtakatifu iliyokuwa ndani yake. Sema amen. Wanaweza wakatesa mwili wako, lakini nguvu ya Roho Mtakatifu hawezi kuitesa. Wanaweza wakatesa uchumi wako, lakini nguvu ya Roho Mtakatifu hawezi kuitesa. Wanaweza wakatesa sijui nini nini, wakakupa mashaka, lakini yule Roho aliyoko ndani yako akiamua kufanya mageuzi, wanafanya mageuzi haraka sana. Yaani kabla haijafika asubuhi wanakuta hauko kwenye ile shida, kabla haijafika asubuhi wanakuta umeshachomoka, na kwa jeuri wanakuta malaika amesimama mlangoni kwako, amekaa pale, anasema hey, mnamtafuta nani? Hayuko hapa, yuko kule Geita kwenye madini, hayuko hapa, yuko Nzega kwenye biashara, hayuko hapa, yuko Dar es Salaam amefuata mzigo mwingine, hayuko hapa. Yeye inawezekana, yeye amefufuka, atakusaidia. Haleluya, haleluya. Wanatafuta engo ya kukuua, lakini Yesu anatafuta engo ya kukuinua. Wanatafuta engo ya kukushusha, Yesu anatafuta engo ya kukupeleka mbele. Nasema uchumi wako utaenda mbele, nasema biashara yako itaenda mbele, nasema watoto wako watasoma, watafanikiwa, nasema utapanga mipango itafanikiwa. Ye. Haleluya. Sema amen. Nguvu iliyomfufua Yesu iko ndani yako. Nguvu iliyomtoa Yesu kaburini iko ndani yako. Inaweza kufufua uchumi uliokufa. Inaweza kufufua ndoa iliyokufa. Inaweza kufufua watoto ambao hawana akili wakapewa akili mpya. Iko asili ya nguvu, iko asili ya nguvu. Haleluya! Simama kwa miguu yako.